The podcast.
Ujambo na karibu katika MOI the Podcast inayokujia kila siku ya Jumatano ikikuangazia masuala mbalimbali ya afya ya mifupa, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu kutoka Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI. Leo utakuwa nami Stanley Mwalongo. Karibu hadi mwisho. Na katika podcast yetu ya leo tunaangazia dira ya Tanzania kwa namna gani kukaa muda mrefu kunapelekea kupata maumivu ya mgongo. Katika kulitazama hilo kiundani, tumemwalika Bi Marry Chandeu ambaye ni meneja wa kitengo cha mazoezi tiba katika taasisi ya MOI. Mwandishi wa habari wa MOI Bi Radhia Baroz anaanza kumuuliza ni kwa namna gani ukaaji unaweza kupelekea maumivu ya mgongo.
Jinsi unavyokaa, kama ukikaa vibaya unasababisha tishu za mgongo au viungo mbalimbali vinavyokaa kwenye mgongo kupata shida, aidha kwa kuchoka au kuumia kidogo kidogo, na hatimaye kuweza kusababishia maumivu.
Mnapokea watu mbalimbali au mnapokea makundi mbalimbali ya wagonjwa. Rika gani hasa huathirika na matatizo ya mgongo?
Kwa jumla hakuna rika maalum ambalo linapata shida ya mgongo, kwa sababu pamoja na sababu nyingine, lakini mgongo una sababu nyingi sana zinazoweza kupelekea mtu kupata shida ya mgongo. Kwa hiyo hizo sababu haziwezi kuwa zimemlenga mtu mmoja au kundi moja la watu. Kwa mfano, kuna watu wanaopata migongo, watu ambao umri wao umesogea kidogo, labda miaka kuanzia 45 kwenda juu, wanapata shida ya migongo, lakini utakuta wengine ni kwa sababu tu ya utu uzima. Ile mifupa inakuwa imefika mahali na zile shughuli za kila siku wanazozifanya, mifupa imeanza kuwa na hali ya kuchoka. Kwa hiyo ile inaletea maumivu. Lakini hilo ni kundi moja na dogo. Lakini bado kuna sababu ya kuumia. Kuna watu wanapata tatizo la mgongo kwa sababu wameumia, labda ameanguka, amepata ajali, na wengine ambao sasa wanapata tatizo pia kwa sababu ya ukaaji mbaya. Ukaaji mbaya labda katika mazingira ya kazi au mazingira ya masomo au mahali popote tu, anakuwa anakaa ukaaji ambao si sahihi, anaanza kupata shida ya mgongo. Kwa hiyo niseme tu kwamba rika halijalishi sana, lakini chanzo au sababu ndio ambayo inaweza ikapelekea kuwa na grupu gani la watu ambalo linaweza kuwa na maumivu ya mgongo au kupata shida ya mgongo kama jinsi ambavyo nimeielezea.
Inasemekana kuwa wanawake wengi ndio huathirika sana na maumivu haya ya mgongo kutokana na kazi zao za kila siku. Je, kuna ukweli wowote?
Ya, kuna ukweli kwa kiwango fulani, kwa sababu wanawake, japokuwa sio wa rika moja, lakini wanawake kama wanawake kwa ujumla, awe ya binti au awe mama mtu mzima, unakuta ndio wengi wanaojishughulisha zaidi na shughuli za nyumbani. Labda atanyanyua ndoo, atanyanyua sufuria, atahamisha hiki, atainama kusafisha nyumba, anainama kufua, anainama ananyanyua mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vyote huwa vinasababisha, vinakuwa ni chanzo kwa upande mmoja au mwingine, akifanya kile kitu kwa muda mrefu kuanza kusikia maumivu ya mgongo. Kwa hiyo hilo nalo pia linapelekea hata kwenye kliniki zetu tunakuta kwamba idadi ya wanawake inakuwa ni kubwa kuliko ya wanaume wanaokuja wakiwa na shida ya mgongo. Kwa hiyo lina ukweli kwa kiwango fulani, kwa sababu hizo ambazo nimezisema.
Mnatoa matibabu gani kwa watu wenye maumivu ya mgongo?
Kwa sehemu yetu sisi kama mafizioterapia tunatoa matibabu ambayo hatutumii dawa. Yaani kwamba sisi tunawatibu wagonjwa wetu wa mgongo kwanza kwa kuwashauri wafanye nini, wabadilishe mfumo wa maisha wanaoishi ili kwamba kuweza kuepuka wasiumie au wasichokoze maumivu kama wameshaumia. Lakini pia tunawasaidia kwa hapa tunapowatibu, kuna njia mbalimbali za kifizikia tunazitumia kuweza kuwasaidia ili kupunguza maumivu na kurekebisha tatizo walilonalo, hatimaye waweze kurudi katika hali ya kawaida, kama sio kwa 100% basi kwa kiwango kikubwa waweze kuendelea na maisha.
MOI the podcast.
Kumbuka, MOI the Podcast inakujia kila siku ya Jumatano ikikuangazia masuala mbalimbali ya afya ya mifupa, ubongo, mgongo na mishipa fahamu kutoka taasisi ya MOI. Leo ulikuwa nami Stanley Mwalongo. Karibu tena Jumatano ijayo.